Asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. CCM oye! Dr. Samia oye! Viva vijana, viva! UWT moto moto! Uchungu wa mwana, samaki mkunje. Tabora, asanteni sana. Ndugu zangu, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia afya na uzima. Leo nimesimama hapa mbele ya mgombea wetu wa urais kama mgombea ubunge kwa jimbo hili la Tabora mjini. Mheshimiwa mgombea urais, mama yetu kipenzi, karibu sana Tabora. Hii ndiyo Tabora mjini, hii ndiyo Tabora. Tabora tumeitika. Karibu mama, hii ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgombea, nimesimama hapa kwa makusudi mazima kama mgombea wa jimbo hili kukuombea kura siku ya tarehe 29 Oktoba, wana Tabora mjini waende kutiki kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia waende kutiki kwa mbunge wa jimbo la Tabora mjini Hawa Mwaifunga pamoja na madiwani wa kata 29 katika jimbo hili. Ndugu zangu, nimesimama hapa kwa ujasiri mkubwa kuomba kura za mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu ninafahamu mambo mengi ambayo ameyafanya katika jimbo hili la Tabora mjini pamoja na mkoa wetu wa Tabora. Mheshimiwa mgombea wetu, nimekuwa mbunge wa viti maalumu. Kazi ulizozifanya kwa miaka 4 sijawahi kusimuliwa, bali nimeziona mwenyewe kwa macho kazi za nchi nzima nikiwa mjumbe wa kamati ya TAMISEMI ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo wana Tabora niwaambie, Mheshimiwa mgombea wetu ndani ya miaka 4 ya uongozi wake katika jimbo hili la Tabora mjini ametuletea zaidi ya bilioni 228 kwa ajili ya maendeleo ya jimbo hili la Tabora mjini. Mheshimiwa mgombea wetu, mambo yote uliyoyafanya katika jimbo hili yanaonekana kwa macho, hayana sababu ya kusimuliwa. Lakini naomba niwakumbushe machache ndugu zangu wana Tabora, kwa wale mlioyaona, lakini kwa wale ambao hamtaki kukubali kwamba kuna mambo ambayo yamefanyika. Mheshimiwa mgombea wetu, kwa upande wa afya katika jimbo hili la Tabora mjini, tangu umeingia madarakani tayari tumejenga vituo vya afya vya kutosha. Kata ya Tumbi tuna kituo cha afya, kata ya Itetemia tuna kituo cha afya, kata ya Misha tuna kituo cha afya. Lakini kata hii ambayo tumesimama hapa, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mgombea wetu, tunacho kituo cha afya cha maili 5. Kituo kile, Mheshimiwa mgombea, kilikuwa hakijakamilika baadhi ya majengo. Mheshimiwa mgombea, serikali yako ya awamu ya 6 mwezi wa 6 tarehe 26 ulishusha zaidi ya milioni 600 ili kuweza kukamilisha kituo cha maili 5. Mheshimiwa mgombea, pamoja na hayo ambayo yamefanyika katika ilani yetu hii hapa ambayo tutakwenda kuitekeleza.
A truck doesn't just carry cargo. It carries trust. It moves lives.
Vituo vya afya kwenye kata ya Uyui, kwenye kata ya Kabila na kata zingine za pembezoni, ili kuweza kusogeza huduma ya afya kwa wananchi wa jimbo hili la Tabora mjini. Mheshimiwa mgombea, yale uliyoyafanya kwenye sekta ya elimu hayana ubishi kwa wana Tabora mjini. Mheshimiwa mgombea wetu, miaka 4 tayari tunazo shule za kutosha za msingi katika jimbo hili la Tabora. Lakini kama unavyofahamu, Tabora sisi alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaongezeka siku hadi siku. Nikwambie tu Mheshimiwa Rais, pamoja na shule za msingi zilizojengwa, hapa ninavyozungumza kama mgombea ubunge, kuna zaidi ya shilingi bilioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa shule za msingi katika jimbo hili la Tabora mjini. Tunakushukuru sana mgombea wetu wa urais, katika kipindi chako tumenufaika. Lakini hiyo halitoshi, bado ulitujengea shule za sekondari ili watoto wetu waweze kusoma karibu na maeneo wanayotoka. Mheshimiwa mgombea, tangu umeingia madarakani ulisikia kilio cha wana Tabora. Sisi wana Tabora ni moja kati ya mikoa mitatu ya juu ambayo watoto wetu wanabeba ujauzito wakiwa na umri mdogo. Uliliona hilo, ulitambua hilo, ukaanza kujenga shule za sekondari kwenye kata za pembezoni ili watoto wetu waweze kupata elimu. Umejenga shule ya sekondari Kakola, umejenga shule ya sekondari Ifucha, na kuna shule 4 za sekondari ambazo zimeahidiwa kujengwa katika kipindi hiki. Na baada ya ujenzi wa shule hizi, Mheshimiwa mgombea, leo sisi wana Tabora tunajivunia kwamba kasi ya watoto wetu kubeba mimba wakiwa wana umri mdogo imepungua kabisa. Na sasa sio kwenye mikoa mitatu tena ya juu, bali tumeshuka, tumeshuka kweli kweli. Tunakushukuru sana mgombea wetu, na sisi wana Tabora tunaahidi kukupa kura za kishindo ili uweze kufanya maendeleo katika maeneo yetu. Mheshimiwa mgombea, tunashukuru tumepata maji ya Ziwa Victoria, lakini tunajua yapo maeneo bado hayajaunganishwa na maji. Na mimi niombe Mheshimiwa mgombea, kama ambavyo mwenzetu mbunge mwenzetu mgombea mwenzetu wa Nzega alivyosema, inawezekana kabisa kule ambako hakujaunganishwa maji, na sisi wana Tabora tukachukua mfano wa Nzega mji ili wananchi wetu waweze kupata maji wote yanayotoka kwenye mabomba. Mheshimiwa mgombea, yapo mambo mengi ambayo niliyaorodhesha, lakini kwa sababu ya muda, na mtoto akimuona mama hakosi kuomba. Pamoja na yote uliyoyafanya, sisi wana Tabora tunakushukuru pia kwa ujenzi wa soko. Sasa tunakwenda kuwa na soko jipya la kisasa na linakwenda kwa kasi ya hali ya juu. Lakini pia stendi tunayo. Nikuombe sana Mheshimiwa mgombea, sisi wana Tabora tuna maombi machache tu ambayo tunaamini kama itakupendeza basi Mheshimiwa mgombea, mambo yatakapokuwa mazuri jambo linaweza likafanyika katika Tabora yetu hii. Mheshimiwa mgombea, sisi hapa Tabora tunakuomba sana Mheshimiwa mgombea, tunapita maeneo mbalimbali, tunaona wenzetu wakiwa na madampo ya kisasa, na sisi wana Tabora tunakuomba Mheshimiwa mgombea, ikikupendeza tuwe na dampo la kisasa ambalo litatusaidia kuweza kutupa taka ngumu na zingine kuweza kusagwa sagwa kama ambavyo wanafanya wenzetu. Lakini Mheshimiwa mgombea, muda sio rafiki, bado wewe ni mwanamichezo namba 1 nchini. Umekuwa ukihamasisha michezo maeneo mbalimbali. Mheshimiwa mgombea, la kuomba mama yangu kama mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi, Tabora tunao uwanja wa michezo, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Uwanja huu, Mheshimiwa mgombea, una jina la rais wetu wa awamu ya pili hayati Dr. Ali Hassan Mwinyi ambaye ametangulia mbele ya haki. Nilikuwa nikuombe kama mwenyekiti wa chama, ikikupendeza uwanja huu ufanyiwe ukarabati ili sisi wana Tabora tuweze kunufaika kwa timu mbalimbali kuja kucheza katika mkoa wetu, lakini pia itatusaidia kuwa kumbukumbu nzuri ya hayati Ali Hassan Mwinyi. Mheshimiwa mgombea, pamoja na yote wananchi wa Tabora, nitapita huko mimi pamoja na timu ya chama kuhakikisha tunawaambia miaka 5 tunakwenda kufanya nini. Kwa heshima na taadhima, jinsi tulivyofundishwa, wananchi wenzangu wa Tabora, napiga magoti kuomba kura zenu.
Haya, naomba kura, amepiga magoti mgombea ubunge oye! Ameshamaliza, tumpigie makofi.